Kwa Ijumaa peke yake waliingiza sokoni dola milioni 6, lakini sasa dola milioni 6 ukiwa una deficit, yani akaa si deficit kwa Kiswahili nini, lakini una deficit yani outstanding, yani kiasi ambacho makampuni yanakihitaji kwa huko nyuma cha dola milioni 747. Maanake kwa kasi hii ya Benki Kuu ya Tanzania kuingiza dola kwenye soko tunahitaji zaidi ya siku 124 ili tuweze kuclear. Wakati huo huo, kila mwezi bado makampuni yanatakiwa kulipia mzigo wa kiasi cha dola milioni 250. Tumeanalyze ya kuanzia Januari mpaka August mwaka 2022 na Januari mpaka August mwaka 2023 mafuta yamepungua, mafuta yanayoagizwa kutoka nje yamepungua kwa asilimia 24. Lakini ukichukua sasa kwa mwezi wa saba peke yake kwa mwaka 2022 ukalinganisha na mwaka 2023, mafuta yamepungua kwa asilimia 44. Na changamoto kubwa ni kwamba mafuta haya yaliuzwa kipindi ambacho exchange rate ilikuwa takriban 2300, lakini leo hii tunazungumzia exchange rate ya mpaka 2600. Maana yake ni kwamba hata wakipata hizo dola leo watazinunua kwa hasara ya shilingi 300 kwa kila dola, na ina maana kwa dola milioni 747 maana yake watapata hasara ya bilioni 224.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.